Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, mama yetu Dr. Fatuma Mganga, mjane wa marehemu, pamoja na familia yote kwa ujumla, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, kwa kweli siku kama ya leo si siku nyepesi, ni siku nzito na si siku ambayo ukipata nafasi ya kusimama hapa unaweza na la kuwa na la kusema. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa pole pia kwa familia, Wanakongwa na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu uliotupata. Tumefikisha mwisho wa safari ya ndugu yetu ambayo imehitimishwa hapa nyumbani kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa upo wewe, maneno unayo wewe, nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha kwa niaba ya serikali ili uweze kutoa salamu za rambirambi kwa niaba yetu sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Fursa ya kuzungumza jana yale ambayo yalipaswa kuzungumza, lakini maadamu nimepewa fursa ya kusema tena leo, nirejee tena kwamba tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawaombea Mwenyezi Mungu awapitishe salama, na tunaamini katika kumwenzi huyo aliyelala hapa, aliyepewa heshima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayostahili, na ninyi familia mtaendelea kuenzi kwa sura hiyo hiyo. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kuenzi mambo mazuri makubwa aliyoifanyia nchi hii. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu mkubwa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, itifaki iliyotangulia na mimi nitambue. Kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, tunawasilisha pole zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tutuseme yale mashirikiano mema ambayo yameanzishwa na vyombo viwili hivi, mihimili miwili hii, tutaendelea kuyaenzi. Niendelee kutoa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitoe pole kwa wafiwa wote, niseme kazi ya Mungu haina makosa.
Waombolezaji wote, naendelea kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu hata kufikia siku ya leo ambayo tumepata neema ya kumpumzisha ndugu yetu mpendwa wetu hayati Job Ndugai katika nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliongea toka jana. Mimi ninachoomba nitoe tu shukrani sana nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Kongwa kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeutoa kuanzia siku ya msiba mpaka leo na kujitokeza kwa wingi kuonyesha upendo wetu kwa ndugu yetu ambaye tumeishi nao kwa muda mrefu na leo amepumzika. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuendelee kujitoa, kushirikiana, kushikamana katika mambo mbalimbali ya shida na raha ili tuweze kuenzi mambo mazuri aliyofanya mpendwa wetu, lakini kuendeleza mkoa wetu wa Dodoma. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asifiwe. Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa serikali mlioko hapa meza kuu pamoja na katika uwanja huu, wanafamilia ya Job Ndugai wote ambao ni wafiwa na dada yetu Rasi mwenzetu Maganga Fatma pamoja na wanafamilia wote, poleni sana. Kwa viongozi wakuu wa dini ya Anglican waliotuongoza, maaskofu wote katika ibada ya leo asubuhi, nasimama hapa mbele yenu kwa niaba ya makatibu tawala wa mikoa yetu yote, wa mikoa kwa sasa hivi tupo 26, lakini wote wakuu wa na makatibu tawala wa 25 wameniomba nisimame kwa heshima tele mbele yenu niweze kutoa salamu za rambirambi kwa mwenzetu Rasi ambaye ni wa Singida, dada yetu Fatma, kwa kuondokewa na mume wake baba yetu Mheshimiwa Job Ndugai. Kusema kweli, sisi wenyewe tulipata Mshtuko mkubwa sana taarifa za kifo chake, na haswa haswa kutokana na kwamba jana yake tu tumetoka kumfurahia na kumpa pongezi kwa ushindi mkubwa aliokuwa ameupata kwa Chama cha Mapinduzi na wana wote wa katika jimbo lake hili hapa Kongwa. Lakini kesho yake tukapata kwa masikitiko sana na kila mtu alikuwa ameshangaa sana. Lakini nipende tu kusema na kwa familia haswa kwamba kifo kipo, kimepangwa na Mungu, na wote tunatakiwa tuweze kukikubali kwa hali yoyote. Lakini tulipata kwa mshtuko, na siku zote kifo hakizoeleki. Kwa jinsi hiyo tunakuomba sana dada yetu Fatma pamoja na familia nzima tuichukulie hivyo na tuende nayo, na tunawaomba sana kwamba tumtangulize Mungu. Mungu anaweza kutusaidia. Tunaamini kabisa awape faraja, nguvu nyingi za kuweza kukabili yote katika maisha yenu. Lakini tunashukuru sana kwa maisha yake na tunashukuru sana kwa siku njema ambayo leo tumekuwa nayo na tumeweza kumlaza hapa. Na tunaomba tuseme tu kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake liendelee kuhimidiwa. Asanteni sana. Mwisho kabisa tuna rambirambi yetu ambayo tumetoa kwa utaratibu wetu wa kawaida. Rambirambi hiyo tunaikabidhi kwako rasmi mwenzetu Fatma kwa utaratibu ambao tumekuwa tumejiwekea siku zote, na itakabidhiwa kwako. Tunashukuru sana na asante sana kwa niaba ya wote.
Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na natambua itifaki ya viongozi wote wa serikali unayoiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini, familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki. Na mimi nimesimama hapa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu marehemu Job Ndugai. Nimesimama hapa kutoa pole kwa niaba ya viongozi wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Singida. Marehemu Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sisi wana Singida alikuwa ni mkazi wa Singida, kwa sababu wote tunafahamu katibu tawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga ambaye ndiye mke au mjane wa marehemu. Kwa hiyo mara zote alipokuwa akitembelea familia yake mkoa wa Singida alikuwa haachi kutujulia hali sisi ndugu zake tulioko Singida. Na leo tunapohitimisha safari yake, basi na sisi tuitafakari safari njema ya marehemu wetu, tukijua kwamba sote ni wasafiri, hatujui siku wala saa. Mwenyezi Mungu alitupa tunda hili zuri na leo Mwenyezi Mungu ametwaa, basi na jina lake lihimidiwe. Pole sana kwa familia, na sisi kwa utaratibu tuliojiwekea, rambirambi zote za mkoa wa Singida tutazikabidhi kwa mfiwa muda utakapowadia. Na washukuru sana.
Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niombe kusimama kwenye itifaki ambayo imeshatangulia. Waombolezaji wenzangu wote, jana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wetu bara Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira walitoa salamu za chama kimsingi. Nirudie tena kusema Chama cha Mapinduzi kitaenzi sana yote mema ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai aliyafanya na tutashirikiana na Wanakongwa na wengine wote kuyaendeleza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ambao mmeshiriki hapa, Mshamu, Baba Maaskofu na makasisi wote, waombolezaji wenzangu, ufuatao ni wasifu wa marehemu Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania. Kuzaliwa. Job Ndugai alizaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1963 katika kijiji cha Laikara, kata ya Sagara, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Elimu. Mwaka 1971 hadi 77 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mahambe, Ikungi, mkoa wa Singida. Mwaka 1978 hadi 81 aliendelea na masomo ya sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Mwaka 1982 hadi 84 aliendelea na elimu ya kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Moshi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1988 alijiunga na chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka na kutunukiwa stashahada ya usimamizi wa wanyamapori. Mwaka 1990 hadi 93 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kutunukiwa shahada ya sayansi katika ekolojia na zoolojia ya wanyamapori. Mwaka 1995 alijiunga na chuo kikuu cha kilimo cha Norway na kutunukiwa stashahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Mwaka 1996 aliendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika chuo cha Norway ambapo alitunukiwa shahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Kadhalika, mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uongozi wa biashara kupitia ushirikiano wa chuo cha Maastricht School of Management na ESAMI tawi la Arusha, Tanzania. Tuzo na mafanikio ya kitaaluma. Wakati wa safari yake ya kimasomo, Ndugai alipata tuzo zifuatazo za kitaaluma. Mwaka 1988 alipata tuzo ya mwanafunzi bora wa jumla katika chuo cha wanyamapori Mweka. Mwaka 1993 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika kitivo cha zoolojia na botania chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1996 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika chuo kikuu cha kilimo cha Norway. Mafunzo ya muda mfupi. Job Ndugai alipata mafunzo ya muda mfupi ndani na nje ya nchi katika vyuo na taasisi mbalimbali katika maeneo ya jinsia, mipango ya maendeleo na usimamizi, mipango na maendeleo kwa maeneo yanayolindwa na ufuatiliaji wa juhudi za kupambana na umaskini. Kazi na ajira. Job Ndugai aliajiriwa katika utumishi wa umma na kushika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1988 hadi 89 alikuwa afisa mwandamizi wa wanyamapori katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwaka 1993 hadi 94 alikuwa meneja mradi wa ukanda wa mashariki wa hifadhi ya Selous. Mwaka 1997 hadi 2000 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mradi wa hifadhi wa kanda ya Serengeti uliohusisha jamii za jirani na hifadhi ya taifa Serengeti, kanda ya hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi za Maswa, Ikorongo na Grumeti. Safari ya kisiasa. Marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000 na ameendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi tarehe 3 Agosti 2025. Mwaka 2001 hadi 2005 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa mwenyekiti wa Bunge na pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2006 hadi 2007 Ndugai aliongoza kamati maalum ya kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge ambayo ilileta mageuzi makubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za Bunge. Mwaka 2010 hadi 2015 alikuwa naibu spika wa Bunge la Tanzania. Mwaka 2015 hadi 22, mwaka 2015 hadi 2022 alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujumbe wa bodi. Katika kuhudumia jamii, Ndugai aliwahi kuwa mjumbe wa bodi mbalimbali zifuatazo. Mwaka 2001 hadi 2004 alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Tanzania Wildlife Protection Fund Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa bodi ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa baraza la seneta chuo kikuu cha Dodoma. Mwaka 2015 hadi 22 alikuwa mjumbe wa bodi ya uwekezaji ya Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika. Familia. Marehemu Ndugai ameacha mke, watoto na wajukuu. Ugonjwa na kifo. Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu alifariki dunia kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, hali iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunamwombea pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Amina.